Mambo vipi mtazamaji wetu, ni siku nyingine tena ni ukaribishe katika historia zetu hapa hapa Esta TV, na leo tumekusogezea historia ya nyota kutokea nchini Tanzania ambapo akapata umaarufu mkubwa katika tasnia ya filamu na muziki. Si mwingine bali ni Hemedi Suleimani. Langu jina ni Fatna Suleimani, karibu. Hemedi Suleimani maarufu kama Hemedi PhD alizaliwa mwaka 1986 Agasti 31, na elimu yake ya msingi alianzia Oyster Bay Primary School na kumaliza katika shule ya msingi Bunge, na baada ya hapo akajiunga na masomo ya sekondari Anuri Islamic Sekondari mkoani Tanga, na baadaye akaendelea na kidato cha tano na cha sita katika shule za Ekenfoda na Coastal High School zote za mkoani Tanga, ambako ndiko alimaliza elimu yake. Majibu yake hayakuwa mabaya, ila hakuweza kuendelea na chuo na badala yake alianza kuikimbilia ndoto yake mpya rasmi kupitia kipaji chake mwaka 2008 aliposhiriki mashindano ya Tusker Project Fame jijini Nairobi nchini Kenya na kung'aa vilivyo. Wengi walimfananisha na Usher Raymond akiwateka mashabiki hasa wa kike. Mwaka 2011 alirudi katika mashindano hayo tena akiwa ni msanii maarufu kutokea Tanzania akiwa na uwezo mkubwa zaidi. Hivi sasa ni hitmaker asiyezoeleka kwenye R&B na akimulika na lensi ya kamera katika kipaji chake cha kuigiza. Ukikwepa sauti Hemedi PhD kwenye radio, basi huenda ukashindwa kuikwepa sura yake kwenye video za muziki au katika filamu mbalimbali za Tanzania. Kwa miaka mingi, mwimbaji huyu aliyegeuka kuwa mwigizaji wa filamu na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa, ameendelea na harakati kwenye fani hizo mbili kwa spidi isiyo na dalili ya kupungua. Hemedi anakiri kuwa filamu zinamsaidia kwa kiasi kikubwa kumpa vitu vingi anavyohitaji katika maisha yake, licha ya kukiri kuwa muziki anaupenda zaidi. Hata hivyo, kwenye muziki, star huyu ameonekana kuwekeza nguvu zake nyingi kwenye kufanya video kuliko kusimamia promotion ya audio kwenye radio. Kwa upande wa filamu, Hemedi anadai kuwa filamu nyingi zinazomuingizia kipato kikubwa ni zile ambazo amefanya na watayarishaji wapya kwenye industry. Hizo filamu mpya anazozifanya na maproducer wapya ndizo huwa zinazomlipa fedha nyingi sana, tofauti na anapoitwa na msanii mwenzake au mtu ambaye amemzoea. Anadai kuwa pamoja na kuwapa fedha nyingi watayarishaji wapya, huwa na kasumba ya kuwajali zaidi wasanii, ingawa anakubali kuwa ni sahihi kufanya bei ya kishikaji kwa wasanii anaofahamiana nao ambao mwisho wa siku nao huwa na msaada kwake. Hemedi anasema filamu zinamsaidia kumpa uwezo wa kuendeleza muziki wake hasa pale anapokwama. Katika hatua nyingine, msanii huyu anaamini kuwa ni ngumu kwa asili ya soko la filamu Tanzania msanii kama yeye kupata connection ya kufanya filamu za kimataifa kama yeye mwenyewe hajazunguka kutafuta. Tofauti na wasanii wengine, Hemedi anadai kuwa tamanio lake kubwa ni kuingia kwenye soko la filamu la Afrika Kusini kuliko Nigeria. Hata hivyo, pamoja na kuwa na filamu nyingi sokoni, Hemedi si mtazamaji mzuri wa filamu zake na hata zingine za kibongo.
Anadai kuwa anachofanya ni kupokea tu maoni kupitia mitandao ya kijamii kutoka kwa watu waliotazama ambao humweleza walichofurahishwa nacho na kuchukizwa kwenye filamu zake na kufanyia kazi maoni hayo. Natumaini umefurahia sana kupata kujua historia fupi ya star huyu kutokea nchini Tanzania, Hemedi Suleimani. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Langu jina ni Fatna Suleimani. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.